Wengine walikuwa wanasema juzi hawajaona gavana wetu, si amkaa mjamuona. Sasa wakina mama nyinyi, wacha niwaulize, mkianza kuuliza gavana na mnajua yeye alienda maternity leave, itakuwa ni mzuri tulete siasa kweli ati ameenda wapi? Moja tukubaliane tuseme hapa, hata wanaume wao wanapiga kelele. Sasa kila siku gavana, mkipata shida mnakuja kwangu, sana sana hapa Nakuru East and West. Mkitaka kitu kwa gavana, kama mpati watu ya gavana, mkuje kwangu ama kwa Mheshimiwa Gikaria. Mama ameenda maternity leave ya 6 months. Akirudi na tumuombee kwa sababu hata amezaa juzi, hiyo ni mzuri, sio ni maendeleo. Msianze kuuliza alienda kusalia wapi. Kwa sababu hiyo inakuhusu nini? Hata niliona wanaume wakubwa wanaanza kuuliza ati ameenda kusalia wapi, hiyo inakuhusu nini? Alafu ingine tunasema bwana waziri, tuko na shida sana ya Kenya Wildlife Service hapa. Pale ng'ambo mahali inaitwa Parut. Iko watu wanatoka kwa game ile Kenya Wildlife Service officers wanakuja wanavuka mpaka yao, wanakuja mpaka kwa manyumba ya watu, wanaanza kupiga watu hapo na kuwaambia ati walikuwa wameenda kushika samaki, sio walikuwa wameshika samaki. Pale ng'ambo kukati mvua imenyesha, samaki inatoka kwa mto, inatoka inaenda ndiye inafanya trespass, inakuja mpaka kwa manyumba ya watu. Watu wakishika, then unakuta askari wanapiga hao, wanawaambia ati ni kwa nini samaki imekuja mpaka kwako. Sana kwa sababu tumepata waziri wetu wa usalama amefika hapa kwetu, na mnajua ni kwa nini amekuja, ni kwa sababu ya kuandikisha vitambulisho. Vile mnajua hivi karibuni president akikuwa huku North Eastern alitoa ile maneno ilikuwa inasumbua sisi kwa kwenda kujisajili kama kupata vitambulisho. Mnafurahi vile president alifanya? Waja nione kwa mkono wale watu wamefurahi, president wetu ametusaidia. Kwa hivyo waziri, ukirudi Nairobi, ukipata president mwambie watu yote hapa. Hapa ni Nakuru County, lakini wengi wanatoka Nakuru Town West. Tunataka kukushukuru sana kwa sababu uliona ukuja kuanzisha hii maneno ya kitambulisho hapa, na hiyo ni heshima kubwa sana kwa watu ya Nakuru Town West. Mmefurahi watu ya Nakuru Town West? Mnafurahi? President anafanya kazi nzuri. Bwana waziri, hapa Nakuru County na Nakuru Town West tunataka kushukuru sana kwa sababu usalama for the first time tangu nikuwe mjumbe tangu 2013 usalama Nakuru Town West ilikuwa imekuwa mzuri sana wakati tulikuwa tunavuka mwaka. Si security walifanya kazi mzuri? Nakuru Town West si security walifanya kazi mzuri? Sasa tunataka kuambia waziri ya kwamba sisi hapa tutashirikiana na yeye na serikali. Nikikuwa hapa mimi ni Jubilee Member of Parliament. Mnajua wakati ya kura tulipita hapa, mimi nilikuwa Azimio, lakini wakati KK walishinda tuliungana pamoja, na mimi niko ndani ya serikali. Si mnakubali nikuwe ndani ya serikali? Sisi tunataka maendeleo, ama mnataka namna gani? Si maendeleo mnataka? Nikiongea hapa hivi leo hapa mahali inaitwa Mwariki, nilikuwa na sindua maneno ya barabara ya kuweka rami. Kesho kutwa nitaenda kuzindua wengine pale juu mahali inaitwa Kioto. Na hapa kila mahali tumeweka rami courtesy ya serikali ya William Samoei Ruto. Mnafurahi? Sisi hapa hatutaki maneno ya siasa. Siasa itafika. Ikifika wakati ya siasa, mtajitokeza muende kupiga siasa. Si tushirikiane na serikali? Mnakubali? Hapa bwana waziri, tuko na maneno kadhaa tulikuwa tunataka utusaidie. Hapa tuko na locations and sub-locations zile zimekuwa gazetted lakini hazifanyi kazi. Mnajua hapa hii tulikuwa tumewachwa nyuma kidogo kwa sababu wakati constituency ilikuwa Nakuru constituency, tulikuwa tukupata Nakuru Town West, ikakuwa sisi hatuna zile infrastructure mingi, lakini tumejaribu kuweka. Ukienda pale chini tuko na hiyo police station, lakini waziri Murkomen, hiyo police station hatuna gari. Gari iko moja hapo, OCS anazunguka aende mpaka huku ng'ambo, aende mpaka sijui wapi. Tunataka utusaidie kama ingewezekana. Mimi nakuomba tu ile kitu watu ya Nakuru Town West unaweza kusaidia leo ukitoka hapa.
Ukiamuru ulete gari moja hapa mahali inaitwa Kaptembwa, na ingine ikienda pale Ronda, na ingine iende pale juu mahali inaitwa Kyoto, usalama itakuwa sawa sawa. Si mnafurahia akifanya namna hiyo? Alafu na hii location zote tunasema tuko na location inaitwa Parkview, hapo tunataka chief. Tuko na ingine inaitwa Ronda, tunataka chief. Na Milimani tunataka chief. Alafu tuko na site locations kama tano, if they are operational tutafurahi kama watu ya Nakuru Town West, kwa sababu hapa Nakuru Town West iko na makabila zote za Kenya. We have the 42 tribes communities bora wanaishi hapa. Bwana Waziri, hata hapa mahali tuko hapa iko Waislamu wengi sana. Waislamu hapa juzi wamekuja kwangu wakaniomba, wakasema wanataka tukuje kufanya maneno ya registration ya vibanda. Na kwa bahati nzuri sasa nimepigia DC simu nikamwambia, akanieleza akasema tutakuja kufanya bila wewe kukua, hatukuwa tunajua unakuja, lakini kwa bahati nzuri sasa ukasema tukuje kufanya hapa. Kwa hivyo wale Waislamu walikuja kwangu on Saturday tukaongea, waziri alisema atakuja kufanyia hiyo registration hapa, na kwa sababu hapa mahali inaitwa Shaba iko na makabila zote, tunataka hata Waislamu wale wako hapa wasikie, wajisikie ni Wakenya. Kwa hivyo ile recruitment inafanywa yoyote hapa, kama ile inakuja hapa, kama ile chief amekuwa promoted, ameenda kuwa assistant chief amekuwa promoted, hata nyinyi chingishe muende mjase, mkienda mkiapply hapa mtaangaliwa, hata tupate assistant chief hapa Kaptembwa akikuwa Muislamu. Hii itakuwa ni mzuri kwa sababu sisi sote ni Wakenya, si ni kweli? Alafu ingine tunasema Bwana Waziri, tuko na shida sana ya Kenya Wildlife Service hapa pale ng'ambo mahali inaitwa Parut. Iko watu wanatoka kwa game ile Kenya Wildlife Service officers wanakuja wanavuka mpaka yao, wanakuja mpaka kwa manyumba ya watu, wanaanza kupiga watu hapo na kuwaambia ati walikuwa wameenda kushika samaki, sio walikuwa wameshika samaki pale ng'ambo. Kukati mvua imenyesha, samaki inatoka kwa mto, inatoka inaenda ndiye inafanya trespass, inakuja mpaka kwa manyumba ya watu. Watu wakishika, then unakuta askari wanapiga hao, wanawaambia ati ni kwa nini samaki imekuja mpaka kwako. Waziri, kama samaki imekuja mpaka kwako, utafanya namna gani? Si utashikwa ukule? Ukishikwa ukikula tena watu ya Kenya Wildlife wako na wewe. Sasa pale ika askari walitoka wakati fulani wakapiga watu sana na marisasi. Mimi nikafuata hiyo maneno mpaka ikaenda mpaka kwa ODPP. ODPP akapeana consent, kwa hiyo watu wapelekwe kotini. Consent ikakuja hata nikaiona na macho yangu hapa kwa DCIO. After 2 days hiyo tena consent ikasemekana ati wamesema warudishe tena kwa ODPP. Mimi sijawahi kuona kitu kama hiyo, bwana waziri. Mimi nataka nielezwe kwa nini, hata hiyo swali nilikuwa nimeuliza bunge juzi, ni kwa nini ile ODPP alipeana ile watu ya askari ya Kenya Wildlife Services wapelekwe kotini, lakini baadaye tena the same ODPP akaita hiyo file ya ameita tena kuenda huku kwa ODPP. Hiyo naona ni njama ilifanywa between watu ya Kenya Wildlife Services na watu ya security ndio warudishe hiyo file so that they can go and save those people. It's not acceptable. Wale watu wanalia wanasema wanataka justice, and justice ni watu kwenda kotini ndio waende kusema ni kwa nini walipiga marisasi. So nimeandika hiyo hapa, nitakupatia. Na hapa Nakuru Town West tuko na shida ya watu saida wanafanya employment, tuseme kama ni police, prison na vitu zingine kama hizo. Unakuta mtu unaelezwa, unaambiwa ati kama unataka kuandikwa Nakuru Town West, kama unataka kuandikwa kama mwalimu ama polisi, ati lazima kitambulisho yake isome Nakuru Town West. Na wakati hapo kitambo hii constituency ilikuwa moja. Hata mimi ni Mkisii, kitambulisho yangu imeandikwa Nyamira na mimi ni mheshimiwa hapa. Sasa mtu akiniambia ati siwezi kwenda kupata usaidizi hapa kwa sababu mimi kitambulisho yangu nasoma Nyamira, hiyo itakuwa ni haki kweli? Inatakikana mtu akileta kitambulisho alete na voters card, kwa sababu mtu analipigia kura hapa, lakini akienda kupata huduma anaelezwa, anaambiwa lazima uende Nyamira, lazima uende North Eastern, lazima uende kwa Gikaria huko, na wewe upigi kura hapo. Kwa hivyo tunataka tuambie CS atusaidie, aambie watu ya national government wakati employment inafanywa, wakifika hapa wasianze kuangalia maneno ya kitambulisho imeandikwa ati wewe ulisikia kitambulisho wapi. Waje uangalie kama wewe unapiga kura hapa Nakuru Town West, kwa sababu hata mimi ndio natumia wakati napeana Napeana bursary. Na hapa Nakuru Town West, Bwana Waziri, tuko na shida moja tena. Makabila yote hapa wanaishi hapa. Tuseme tunapewa recruitment slots. Kama tuseme because wanapeana kila constituency the same. Kama Nakuru Town East wanapeana 15. Hapa wanapeana 15. Lakini mimi nakuwa na changamoto kwa sababu hiyo 15 ikifika unakuta makabila hapa ni wengi, iko Wakisii, iko Wajaluo, iko Waluhya, iko Wanubi, iko watu nimesema watu wengi, iko Wakale. Inakuwa ni shida sana kwa sababu wakati recruitment inafanywa unakuta wanaambiwa waende wakimbie. Kwenda kukimbia, wale wanashindwa kukimbia, wanaambiwa waende nyumbani. Na wale sasa Muislamu hawezi kukimbia, Mkikuyu hawezi kukimbia. Unajua pale ng'ambo sasa wakikimbia si ukabila. Kama last time walienda wakakimbia, out of slots tulipata 12, zote zilienda na Wakalenjin. Kwa sababu ndio wanajua kukimbia. Na mimi nikiangalia maneno ya polisi sioni mahali wakati wanaambia wakimbie kila siku. So tunataka pia tuangalie recruitment ya polisi inafanywa namna gani. So that ndio makabila mengine pia wao wanapata. Tupate Waislamu, tupate Wanubi na kila mtu apate kuandikwa hapa. Ama namna gani wananchi wa Nakuru Town West? Si itakuwa ni mzuri? Alafu kitu ya muhimu sana, and is under your pocket. Prison headquarters ya Rift Valley iko hapa Nakuru Town West. Iko pale mahali inaitwa Milimani, pale karibu na kwangu. Lakini vitu zote zile, mimi nimejenga police station hapa mzuri, nimejenga TC office pale ng'ambo, hata kwa ofisi yangu ile nilizindua jana iko hapo. Lakini unakuta vitu yote ya prison, okay, iko hapa Nakuru Town West, lakini vitu yote nafanywa Nakuru Town East. Si vitina Bwana Gikaria, lakini si wakuje pande hii. Kwa sababu hapa ndio na sisi tupate wale watu kama ni mboga, tukubaliana ya kwamba some percentage ya ile vitu inakuwa supplied hapa prison lazima itoke pia kwa watu ya Nakuru Town West. So that wakina mama wala wanakuwa soko mjinga, wala wanakuwa kwingine, tukue pia wakuwe contracted so that ukienda kufanya supplies ya vitu ekuwe pia wanapata kutoka hapo. Ama sitakuwa mzuri. So that ndio tukue yule district accountant ya Nakuru Town West ako na ofisi kubwa nilijenga. Ewe vitu yao yote inaenda wapi? Inaenda una process hapa. Si itakuwa ni mzuri? Kwa hivyo Bwana Waziri, nimeandika yangu, nimeweka hapa, utatusaidia na sisi tuendelea kushirikiana na serikali. Si mnashirikiana na serikali? Wengine walikuwa wanasema juzi hawajaona gavana wetu. Si amkaa mjamuona? Sasa wakina mama nyinyi, wacha niwaulize. Mkianza kuuliza gavana na mnajua yeye alienda maternity leave, itakuwa ni mzuri tulete siasa kweli ati ameenda wapi? Wacha tukubaliane tuseme hapa, hata wanaume wao wanapiga kelele. Sasa kila siku gavana, mkipata shida mnakuja kwangu. Sana sana hapa Nakuru, East and West. Mkitaka kitu kwa gavana, kama mpati watu ya gavana, mkuje kwangu ama kwa Mheshimiwa Gikaria. Mama ameenda maternity leave ya 6 months. Akirudi na tumuombee kwa sababu hata amezaa juzi, hiyo ni mzuri, sio ni maendeleo. Msianze kuuliza alienda kuzalia wapi. Kwa sababu hiyo inakuhusu nini? Hata niliona wanaume wakubwa wanaanza kuuliza ati ameenda kuzalia wapi. Hiyo inakuhusu nini? Si kama anaenda azae mahali ataenda kuzalia alete mtoto hapa. Iko sheria zingine kama hizi za Amerika. Mimi nimeenda Amerika nikikuwa mjumbe tangu 2013. Hata mtoto yangu saa hii nikiongea ameenda kuwa yeye ni resident, sasa amepata visa ya kukaa Dubai. Sasa nikimaliza kazi yangu hapa niende kukaa Dubai, iko shida? Hata kama natukumrudisha tena miaka ingine 5 arudi aende akaa Amerika, mko na shida na hiyo? So wacha yeye alikuwa ni mkaaji ya Amerika kama hamjui. Hiyo mtoto alikuwa mtoto ya tajiri, akaenda Amerika kitambo, akarudi mpempea kazi. Wacha aende azae huku, alafu atakuja hapa na mtoto. Kwa hayo machache nafikiria hiyo nitakupea. Ama mtaki kama anapata mtoto, si lazima apate. Wacha apate. Ile mtu alikuwa anaongea vibaya kuhusu hiyo maneno ati anaenda kupata mtoto wapi, hatuwezi kukubali. Wacha nipatie waheshimiwa wametembea hapa kidogo.